Hello, mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Fety Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Na nikumbushe kwa wale ambao bado hujasubscribe channel ya Fety Media, subscribe kutana notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tu ambapo tunakuachia hapa Fety Media. Leo tuko na bro ambaye kuna mengi mazito makubwa amekutana katika safari yake ya kutafuta maisha nchini South Africa. So, fuatana nasi ili kwenda kujua mengi mengi zaidi kumuhusu changamoto zipi ambazo amekutana nazo na vitu vingi vingi ambazo amekutana nazo katika safari yake. Fuatana nasi kwenda kujua mengi zaidi. Thank you so much.
Sasa mimi nimekaa naye muda kama mwaka tuseme. Sio mwaka, miezi 5. Sasa tatizo pale nilikuwa hapatoshi, ikabidi nisogee. Nikasogea nika zangu South Africa. Yaani mtu akanichukua, mtu akaja wa jirani tu. Tunzetu bwana Mungu utafute maisha. Basi tuweke njia mikato, lakini umeona njia mikato, lakini usiku kwa usiku tunaingia una boda kwa boda boda kwa boda boda kwa boda kwa boda. Yaani wapi Mozambiki, yaani wapi si Mozambiki ya. Asa na Maputo kuna hii hapa Zimbabwe hii katikati.
Pengine ni mambo gani ambayo mmekutana nayo sasa katika hizo njia za kuelekea huko South Africa?
Tatizo nini? Maskari ndio walikuwa wanasumbua wale wa mipakani, yani wanaitwa nani wale wa mipakani, wale maskari wa mipakani. Soko sura mpaka lazima kuingia soko kuna askari yuko pale na kulinda. Analinda watu. Umeona? Lakini sasa tukaingia kwenye njia za panya za kutokea huko. Mara tumetoboa. Umeona? Toboa mwanangu, sasa nimeingia kule. Mshahara ananielekeza, mimi sijui wakati mimi mgeni. Umeona? Bwana tunzetu pale. Bwana nimeenda kule, kufika kule South Africa. Sehemu ambayo nilifikia mimi, yani nilipashangaa kabisa yani.
Na ilikuwa ni sehemu gani hapo South Africa?
Ndio hapo sasa ndio ndio kuuliza. Mimi nimepelekwa kwenye gorofa ambayo silijui, lakini gorofa ni kubwa na traffic kama 16 kwenda juu. Kwenda kule nakuta Waswahili kibao wa Tanzania. Kwa wale wanafanya biashara zao za haramu mara nini, umeona? Sasa watu wakaambia wewe tu wewe mtu wapi huyo? Tanzania bwana, kuja naye bwana, ana lolote wala nini bwana, umeona?
Na kipindi hicho hapo wanaongea lugha ya Kiswahili.
Kiswahili wapo kibao sana ndugu yangu. Sasa nimekaa nao kule kwa analelea kama mtoto, lakini baadaye akaniambia sasa kazi unaweza? Na nikamwambia bwana kazi naweza. Kazi gani? Ndio hiyo sasa naona kwambia hapa. Wala nini hii kazi za haramu, umeona? Basi nilikuwa napeleka kwa mtu pale, nachukua hela, nampelekea jamaa, naishi nao, nakula fresh.
Na wao walikuwa wanapata pasenti yoyote hapo katika
Pata nini kwa tatizo nini pale nilikuwa napata nini kula afu kunywa basi na kulala.
masuala labda ya pesa tu nyumbani au kwa ajili ya maisha?
Hamna. Sasa nyumbani wapi kule nilipo kwa watu? Nyumbani kwa mtu, yaani niko kwa nyumbani kwa watu. Yaani kule nilikuwa nakunywa na kula na kulala basi. Lakini kazi nafanya kama kawaida, lakini sipewe pasiti yoyote. Umeona? Sasa siku moja nikajandiwa maskari walikuwa wanajua, huyu jambo hatuelewi. Na sio hapa Tanzania huyu.
Hapo wanazungumza Kiswahili.
Wale wanaongeza Kizungu. Umeona? Sasa mimi naongeza Kiswahili. Hawaelewi. Akaona wewe Mtanzania mbona tu tumrudishe Tanzania. Umeona? Huyu bwana huyu mara kwanza akanipiga ndani. Nikaa hizo pale kituoni pale ndani nimekaa kama wiki mbili nafikiri.
Na je, wale watu ambao walikuwa kutoka Tanzania kupeleka kule walikuwa wamekuja
Hawajajua sasa wale wamekimbia. Baada kwa hiyo sio imetukua baki sisi tu wote tu pamoja pale. Wote wakakimbia, wakaniacha mimi mwenyewe pale. Umeona? Nikakaa ndani kama wiki mbili, unaona? Hamna hata mmoja. Sasa chakula chenyewe hata sijaletewa wala nini. Nilikuwa kama natafuta wangekuja pale. Nikawa nakula chakula cha pale pale kani. Umeona? Basi nimekaa pale kama wiki moja, wiki mbili. Askari akaniambia bwana huyu bwana tumpeleke bwana. Tanzania huyu bwana. Tusipoteze hapo. Basi tukasafirisha. Naam. Kwa gari.
Kutokana na nini, sio Mtanzania, sio mnani mwenyeji wa pale.
Kitu gani ambacho kilikutoa Tanzania kikakufanya uende
Na mimi si maisha.
Ilikuwaje kwaje?
Maisha yalikuwa magumu Tanzania, ndio maana hapa hata sasa hivi mwenyewe nilipo hapa. Lakini sio na mpango mwenyewe nataka nirudi tena kule.
Na kwa kazi hiyo ambayo unafanya?
Kwa sio kazi ya yoyote tu. Hata kazi ndani nitaweza kufanya, yani yoyote tu.
Ulikuwa unalipwa shilingi ngapi kazi yako? Kazi yako ulikuwa unalipwa shilingi
Pale kwa silipu, pale nilikuwa nakula tu pale na kulala na kunywa.
Na una mtu yote ambaye unajuana naye ambaye itakuwa rahisi hata wewe kusema urudi tena kule kupata kazi kirahisi?
Yupo sana, lakini sasa tatizo kwa njia ya simu. Yes, atumia yani ile ilitoja sapo.
Smartphone, WhatsApp.
Lakini sio kama za kawaida kama hizi nilikuwa nayo hapa.
Namba yake unayo?
Nayo mpaka sasa natuma WhatsApp.
Na mshai chat.
Asiye sasa kuna simu yangu haipo hapo.
Hata kwa mtu mwingine tu.
Kama mtu mwingine sawa ipo.
Mshai kuwasiliana naye. Na yeye anazungumza vipi kwa kupokea wewe?
Anatafuta kitambo, maana yake na kitambo nitaka nitoke kule mimi ni kitambo.
Katika mahusiano yako umekutana na mkasa gani?
Na
Katika mahusiano, katika mapenzi umekutana na mkasa gani?
msikeseke. Katika mapenzi mimi sikutana na mtu yeyote. Kivyangu.
Na pengine hizo biashara zilikuwa zimekuharibu wewe kwa namna moja au nyingine. Kivipi?
Sikuwa natumia hata mimi mwenyewe.
Kwa maana ilikuwa ni lazima uwe unatumia. Ilikuwa ni lazima uwe unatumia naniliu hizo biashara hizo madawa.
Ndio nataka niishi. Sasa ili kama bila kuishi sasa utapata nini ndugu yangu? Bila kutumia mimi utapata ishi. Utakula nini?
Kwa hiyo lazima utumie na ufanye biashara.
Mimi nitumie afu nipate biashara.
Na ulikuwa umeenda hivyo kwa muda gani ukiwa unatumia hizo vitu?
Wapi ni sawa hivi. Nilikuwa mimi kama wa 2016 nafikiri takriban.
Na hayo madawa mlikuwa mmetumia kwa muda gani?
Kwa muda gani? 2021.
Okay, basi ningependa sasa washauri vijana ambao wanajua labda nje huko nchi za nje ndio unakuwa na maisha mazuri na wanakurupuka tu bila kujiandaa, bila direction yoyote, wanakuwa wanasema kwamba angalau ngoja niende nje ya nchi pengine kutakuwa na maisha mazuri. Una ushauri gani kwao?
Kwa swali wangu mimi naona kama wale jamaa wanavyotumia, naona umma waache. Maana mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nishaacha. Nafanya biashara zangu kama hizo, naona kama kopo hizo naokota. Nivunja Tanzania. Na hii inanipa kipaji cha mimi mpaka sasa hivi naona nimekaa. Lakini na washauri vijana wangu kama tumia madawa kama yale waache.
Basi nashukuru sana. Okay, kwa wale ambao wanafuatilia kutoka hapo mwanzo, nadhani umepata historia nzima ambayo imekutana nayo kaka yetu mpaka kufikia hali ambayo yuko nayo, na ameanza kutumia vile vitu, na anashauri vijana mwache kutumia masuala ya mambo ya masuala ya hivyo vitu sio vizuri kabisa kwa afya, na pia tu wapambanaji popote pale maisha ni mazuri endapo utapambana. FETY Media, better for life, for life.